Yes, mguu unaniuma before ya mechi, kwa hiyo ilikuwa najaribu lakini imeshindikana. Kwa sababu hata mechi iliyoisha sikuonekana kwa sababu nilikuwa naugulia maumivu.
Awesu, kupata nafasi kwenye mchezo huu wa leo pengine ilikuwa ni mwalimu mpango yake ama pengine wewe ulitamani pia pengine uone namna ambavyo urejee kwa sababu
Mipango yake, mipango ya mwalimu ndio nimefanya nirudi.
Pengine labda kwa maelezo tayari kukwambia na injury ya namna gani?
Da, bado hajaniambia. Kwa hiyo kesho nikiripoti kambini nitajua.
Ulivyoiona pengine
Sio big issue lakini ndio hivyo. Yaani na feel maumivu bado.
Ni challenge ya namna gani mnapokutana na timu ndogo kama hii?
Challenge inakuwepo ni ndogo kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ina wachezaji wakubwa. Tukikutana na timu kama hizi, kwa sababu mara nyingi ukitaka kumuona mpinzani wako uangalie video zake, anachezaje, anashambulia vipi, lakini timu kama hizi huwezi kuona kitu kama hicho, kwa hiyo inakuwa ugumu upo kwenye.
Pengine Awesu Awesu, matokeo yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea mechi yenu ya NBC dhidi ya Tabora?
Kila mechi kwetu sisi ni fainali, ukizingatia tuna focus sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kila mechi sisi ni fainali na inatupa morali kwa sababu tunahitaji na mchezo unaofuata.
Awesu, kwa ujumla, hatua kubwa ambayo imefikia klabu ya Simba kwa sasa hivi katika michuano yote, wewe kama mchezaji ambaye msimu wako wa kwanza, inakupa nguvu gani na pengine labda una kipi cha kuzungumza?
Inanipa nguvu ya kupambana, inanipa nguvu ya kupambana sana kwa sababu Simba bado inanidai. Sijaifanyia kitu chochote Simba, kwa hiyo natakiwa niifanyie kitu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana wachezaji kwa ujumla, tunashikamana ili tulitimize lengo letu.
Mipango mikakati msimu huu.
Naam, hilo ni basi la Simba Sport Club likitoka hapa KMC Complex kwa mchezo wao dhidi ya Kilimanjaro na Simba kupata matokeo na kuendelea kwenye michuano ya CRDB Federation Cup. Wachezaji wakitoka hapa KMC Complex.
Naambie mwanangu kama kawa.
Mazoezi yamekamilika leo dhidi ya
Mazoezi yamekamilika. Atuvunjie heshima hii michuano. Tunaposema mazoezi sio kama tunavunjia heshima hii michuano. Hakuna michuano sio tuvunjie heshima, ila kwa mamlaka tuliopewa sisi hapa na Afrika Mashariki lazima hii mechi iwe ya mazoezi leo, kwa sababu sisi tumepewa dhamana na taifa pia na Afrika Mashariki wameungana kutupa sisi dhamana ya kubeba bendera ya Afrika Mashariki kwenda kuwakilisha klabu kule michuano ya CAF. Na ndio maana tunasema hii michuano tuidharau kuita mechi ya mazoezi, lakini inatubidi sisi tuite mechi ya mazoezi kulingana na ukubwa tuliopewa sisi. Sisi tumepewa ukubwa kubeba bendera ya Afrika Mashariki. Hii sisi tupo mgongoni kwetu. Mama Samia sisi katutuma, Mama Samia. Mama Samia sisi katutuma tulete kombe la shirikisho hapa Tanzania. Sisi rais wa Kenya katutuma sisi. Rais wa Uganda katutuma.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.